God have mercy upon us. Wetin be this? Wetin be this?
Halo.
Hello?
Huyu ni nani ananipigia saa hii asubuhi na ninashika muti?
Mi naitwa William Ruto.
William, kumbe ni wewe.
Eh.
Mimi pia nashika muti venye TRUPHENA MUTHONI anashika huko. Sasa mimi yangu nashika ya stima.
Ati?
Wacha kucheka bwana, si unitumie ka kitu.
Bas, nitapanga utakuja ukule lunch pamoja na mimi.
Hapana, mimi sitaki kukuja kukula lunch na wewe, nitumie tu kwa hii namba yangu.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sasa utatuma leo ama ningoje lini?
Hiyo wiki ingine.
Hapo mnanidanganya bwana, umejua wewe siwezi kukuamini.
Nitatuma mama county na 50,000.
Wewe wacha uongo, tuma tu kwa hii simu bwana. Hey, kwani amekata simu yawa? Ndio maana alikuwa anataka kuuliwa na Raino jana.
Na hema sababu ya hasira. Si serikali ya Kenya ilikuwa na hii mzigo ya Truphena vile ataenda Brazil and all that. Alikuwa ashapangwa. Lakini mtu akanyimwa kasusu. Akachukua hizo vitu zote zenye zilikuwa zinafaa kuhakikisha Truphena ako Brazil competition, akapea mtu mwingine mwenye hacompete. Wakaenda Brazil, wakapiga sherehe, wakarepresent Kenya kwa tabia mbaya, kisha TRUPHENA MUTHONI, ama ukipenda Trifena, msichana mrembo anapenda miti. Hakuwa anafaa kuhagia muti Kenya Nyeri. Wacha nikupe story. Truphena alikuwa anafaa kucompete for the Guinness World Book of Record akiwa Brazil with other competitors. Kwa ofisi ya Environment, Ministry of Environment, mtu akaambia Truphena, "Shika muti." Truphena akamwambia, "Aa, mkubwa, sitakangi muti, napenda miti." Akamwambia, "Na wewe kasichana, hautaenda mahali." True story. The reason why TRUPHENA MUTHONI amefanyia hiyo competition Kenya is because kuna mtu kwa ofisi ya Ministry of Environment alimnyima documents za kusafiri ambazo, for your information, zilikuwa zimeprovidiwa na wanaitwa nani? Mnikumbushe. It was not even the government of Kenya that was providing for or who we karudi. And I would want us to call out whoever those people are, sababu wanajijua, wajitokeze, tuwapige, tuwatoe suruali, tuwacharaze, because you cannot continue to kill dreams of young people just because kitu inawaongozaga ni mjulus kubafu ichi. We jitokeze tukusamehe kwa kukupiga viboko. We funda kubafu malaya peshaja.
Machaji na manyonyo, nilikuwa nikiroot for TRUPHENA MUTHONI vibaya sana. Kwanza ame break her previous record yenye ilikuwa ni 48 hour tree hugging marathon. So yeye amepiga 72 hour tree hugging marathon. Kuna vitu zenye only a few people can do. Piga hesabu hiyo resilience yote iko hapo, hiyo determination, hiyo wewe unasema nini? Hiyo sleep deprivation yenye amechapa for 72 hours. Alafu unajua yeye ni environmentalist. Unajua environmentalist ni mtu ako dedicated ku preserve, conserve na ku improve natural environment, na she is a perfect example of an environmentalist. Juu nimekuwa nikifuatafuata story yake manze. Alafu ashakuwa recognized hapa USA. Nimeona matabloids na mablogs shaanza kuongea juu yake. Unaona? Wale watu nini ma presenter wengine wa radio mafala sana wenye walikuwa wanabash dem. Si ngoja tu muone, patia dem tu space uone. Dem atakuwa anatembea kwa hizi ma international sijui climate change sijui wewe utacheki. Paketa exam nzuri pale kwa TikTok.
Ever since you Kenyans discovered Guinness Book of Records, somebody will not rest again in this continent. Today you get up, Kenyans have break this record. Tomorrow you get up, is this record. Tomorrow you get up, is this record. I'm hearing about this 22 years old girl who is currently trying to break the Hug a tree record. You know, to hug a tree, stay there, stand in that one position for 72 hours. She's struggling to do it. I don't know if she has completed it, but this is my message to that girl. According to the pictures and the videos that I've seen online, I don't see anybody having a standby camera recording you while you are doing these things. You understand? No matter what you are trying to do, if you do not have evidence to provide to Guinness Book of Record, that your records will not count. So it will not count. You need to have like hard evidence. Somebody need to stand with a camera there, or they need to put a camera there, that that camera will stay there for the number of period of hours that is needed for you to break that records. So if you do not have that, just know whatever you are doing now, you are doing it in vain. Because no matter how the pressure that Kenyans are going to put to Guinness Book of Record, they are never going to grant you that records. I'm not saying that you don't deserve the record, but you need to have evidence. We have seen it. Everybody is watching you seeing it, but that's not enough for Guinness Book of Record to give you that records. But if you do have a camera, I wish you good luck. And I just want to say this to Kenyans. After this girl is done hugging that tree, you people should make this girl to hug money. After this girl is done hugging that tree, you people, you better sense the life of this girl. Oh. You better sense it. Or I will take my pot stomach and my nipple and put in the mouth of each and every Kenyan. You people should not try me. By the way, I'm sorry for shouting. I'm sorry. I'm very, very sorry. You know, the fear of Kenyans is the beginning of wisdom. I apologize.
It's a happy day in Kenya as Truphena Muthoni breaks a record of hugging a tree for 72 hours.
Kilikuwa ndicho kikomo cha safari ya saa 72 kwa Truphena Muthoni kuiweka rekodi ya kipekee duniani kwa binadamu yeyote kuukumbatia mti dakika 25 baada ya saa 6 za mchana Alhamisi, akikamilisha safari hiyo aliyoianza Jumatatu. Safari hii iliyokuwa ikifuatwa moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii ikivutia halaiki ya Wakenya nje na ndani ya afisi za gavana mjini Nyeri alikokuwa ameukumbatia mti Truphena. Alhamisi ikisheheni mbwembwe na jumbe za motisha kwake kukamilisha azma hiyo. Waliofika kushuhudia wakiduwazwa na ukakamavu wa binti huyo wa miaka 22 kwa uwezo wake wa kustahimili kijibaridi na mvua,
jambo ambalo halijawahi onekana tena. So sisi tunaamini kwamba Wangari Maathai wetu wamerudi, na tunashukuru sana na tunasema tutaendelea kujionyesha.
So, you want to tell me that you can have your name in the Guinness Book of Record by just hugging a tree, eh? Hugging a tree like this for 72 hours. True.
Godi, unasemaje kuhusu Muthoni?
Ati unasemaje kuhusu Muthoni? In fact, tule VAR.
VAR?
Yes, tuleni VAR tuangalie. Udem lazima kuna ametucheza. Hata kama unasemanga ati kama si uchawi ni Mungu. Hiyo ni sikubali. No, haiwezekani. Demu asome siku 3 bila kukula, kuoga, kulala. Mimi hata mimi nimeshindwa. Nimeenda kusimama kwa barabara huko kuangalia magari vile yanapita. Nimelemewa sasa, nimetoka na avocado za mtu huko naenda. Alafu nipe demu anakaa siku 3. No. In fact, kwanza wale walikuwa wamesimama pale wapewe yellow card. Yeah. Alafu Muthoni mwenyewe apewe red card.
My name is Truphena Muthoni. I am a defender of the forests and a world record holder for the longest marathon hugging a tree. I also defend the rights of indigenous trees and indigenous peoples. So I am attempting to break my own world record by extending it into 72 hours of environmental endurance here at the office of the governor in Nyeri County. So tree hugging has a lot of benefits, and one of them is therapy. It's very therapeutic, and especially in times where we are experiencing climate injustices and mental health crisis that is directly connected to environmental degradation, like wildfires, droughts, and maybe floods. Victims have post-traumatic stress disorder, and it's important for them to know that we can come back to nature and get healing. Also, it's some form of protest that is very peaceful, and also it's important because it bypasses leaders or all these people that we want them to hear us. It bypasses their defenses because it's peaceful and there's no chaos, so it triggers their humanity, yeah.
And to respond to the cries of indigenous people, of our forests, of our animals and children. Yes, so also I am doing this to also encourage people to just to make them fall in love with nature so that they do not hurt nature. And also because I believe that conservation begins with love and that we must nurture a million trees before we plant a million trees. Because we have a lot of tree planting happening, yes, because people know now about logging and its effects to humans. But we are cutting down indigenous forests, indigenous trees, and replacing them with saplings and calling that mitigation, which is not. So encouraging people to first protect what we have. While doing this attempt, I don't take any water or any drink or eat or even sleep. I don't even step out for bathroom breaks because I practice a lot for that. And part of the practice is walking for long hours to boost my stamina. I walk for 42 kilometers non-stop. And I've also done mini tree hugs. I've done for 30 hours and also, sorry, 35 hours and 60 hours to practice for these 72 hours. And I also do fasting and sometimes one meal a day. In my previous world record attempt, I did it from 31st January to 2nd of February. I did it for 48 hours non-stop. So this one is going to extend to 72 hours. I'm medically fit to do this because you also apply to Guinness World Record and they check if you are fit to do it. And because they approved, that means that is enough evidence that I'm okay to do that. Yes.
Oh, Truphena, daughter of the forest, your heart beats strong like the roots beneath us. For 72 hours you're holding on to remind the world that the trees still matter. Oh, Truphena.
Nataka niende ni break 12 hours town CBD uchi watu wa media wakinimulika mpaka matako, mpaka wana zoom.
usiku, Nakimbia usiku.